Vitanda 80, magodoro 80, mashuka 200 na vitanda vya kujifungulia wajawazito 16 vyenye thamani ya shilingi milioni 53 vilivyotolewa na Rais John Pombe Magufuli vimekabidhiwa kwa wakuu wa wilaya ya Kalambo, Nkasi na Sumbawanga katika hafla iliyofanyika katika kituo cha afya Mazwi mjini Sumbawanga. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka Rukwa inaendelea hapa.
Akikabidhi vitanda hivyo kwa wakuu wa wilaya za Sumbawanga, Nkasi na Kalambo ili nao wakavigawe katika vituo vya afya, mkuu wa mkoa wa Rukwa ametumia fursa hiyo kutoa onyo kwa baadhi ya watendaji wa idara ya afya wenye tabia zisizoendana na maadili ya kazi zao.
Wale wachache ambao wana kasoro kasoro, nafikiri nafasi ya kujirekebisha ipo, wazirekebishe. Kauli ziwe safi, uungwana, kujali. Mmoja au wawili wanapotokea kwamba wanakwenda kinyume na taratibu zenu, kwa haraka na kuchukua hatua inayostahili, mpaka na wananchi wasikie kwamba kweli huyu kafanya vibaya na hatua inayostahili imechukuliwa.
Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Boniface Kasululu amemshukuru Rais kwa uamuzi wa kupunguza changamoto zinazoikabili huduma za wajawazito nchini, shukrani zinazotolewa pia na wadau wengine hapa Sumbawanga.
Changamoto na kero kubwa ya wananchi hususan akina mama wajawazito kulala wengi kwenye kitanda kimoja ama wengine kulala chini. Na vifaa hivi nilivyovitaja kwa mkoa wa Rukwa vimegharimu zaidi, kwa kuchukua gharama za MSD ni zaidi ya milioni 53. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya watumishi wote wa sekta ya afya na wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa ujumla kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa kipekee kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Shukuru kwa kupata hivi vitanda 20 kutoka kwa Rais pamoja na mashuka 50. Itatusaidia kwa sababu tumeanza kuzalisha katika kituo chetu hiki cha Mazwi. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.